Karibu katika tetesi za soka leo barani Ulaya, na leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 17 2024. Karibu tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya, na tuanze na Man United ambao Man United, Arsenal, Man City pamoja na Burnley hao wote wameonyesha nia kutaka kumnunua mshambuliaji wa Uholanzi na PSG Paris Saint-Germain Yoa anafahamika kama Xavi Simons mwenye umri wa miaka 21. Wanahitaji waweze kumchukua. Wote hawa wameonyesha nia ya kutaka kumsajili. Taarifa zingine kutoka katika klabu ya ofa ya klabu ya Liverpool ambao hao wametuma ofa ya euro milioni 50 sawa na pound milioni 42 kuinasa saini ya kununua mlinzi wa Lille Mfaransa Leny Yoro. Wote hao wametuma ofa, lakini ofa hizo za hiyo pesa waliotumwa na Liverpool imekataliwa kabisa. Na jitihada za FC Bayern kuweza kumnasa mlinzi wa Chelsea na England Levi Colwill zimegonga mwamba pia, huku timu hiyo ya Ujerumani ikizingatia ada yoyote ya uhamisho wa nyota huyo wa juu sana. Na Aston Villa inamfuatilia mshambuliaji wa Leicester City Nigeria huyu Kelechi Iheanacho ambaye anajiandaa kuondoka na The Foxes msimu huu wa joto kwa uhamisho wa bila malipo. Na taarifa zingine kuhusiana na Aston Villa pia ambao wanawasiliana kila siku na Chelsea kuhusu kutaka kumnunua beki wao wa pembeni Alani Maseni ambaye yuko kwenye kikosi cha Uholanzi cha Euro 2024. Na Man City hawatakubali dau la chini ya pauni milioni 25 kwa mlinzi wa Ureno Joao Cancelo mwenye umri wa miaka 30, huku Barcelona pia wakiwa na nia kuweza kumsaini kwa mkataba kwa huduma ya muda wa mkopo, wanahitaji waweze kupata huduma yake. Everton wanamtazama mlinzi wa Hull City Mwingereza Jacob Greaves kama anaweza kuziba nafasi ya beki wao wakati wa Uingereza Jarrad Branthwaite ikiwa ataondoka msimu huu wa joto. Bayern haijafanikiwa kukubaliana mkataba mpya wa beki wa kushoto wa Canada anayefahamika kama Alphonso Davies ambaye amekuwa akihusishwa na Madrid, lakini hawana mpango wa kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 na kumruhusu kuingia mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Ipswich Town Football Club, hao Southampton pia Leicester City na klabu la Leeds United ni miongoni mwa vilabu vinavyotaka kumsajili mlinzi wa Wales na Tottenham anayefahamika kama Joel Rodon. AS Roma wanalenga kumnunua beki wa Ujerumani Mats Hummels ambaye kuondoka kwake Borussia Dortmund kumethibitishwa na Tottenham ni miongoni mwa vilabu vilivyofanya mazungumzo ya awali kuhusu kumsajili beki wa Italia na Bologna anafahamika Riccardo Calafiori. Lengo kuu la Aston Villa linasalia kukamilisha dili la kubadilishana na Juve linalohusisha kiungo wa kati wa Brazil Douglas Luiz licha ya kuhusishwa hivi karibuni na kiungo wa kati wa Everton. Huku Wabelgiji huyo anafahamika kama na Ubelgiji wa Amadou Onana raia anayetumika pia katika klabu ya Ubelgiji kama timu yake ya taifa. Basi rais wa Inter Milan Giuseppe Marotta anasema kuwa kuongezwa kwa mkataba mpya wa mshambuliaji wa Argentina Lautaro Martinez kumekamilika na kinachosemekana ni saini ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 tu iweze kutiwa pale. Basi hizi ndizo tetesi za leo barani Ulaya, na niseme kwa siku ya leo sina ziada. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, nasema sina ziada.